Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakumullah jami'an, karibuni sana kwenye channel AlQURAN NOOR. Leo insha Allah nitaongelea na mambo tofauti na nilivyokuwa nikiongea siku zilizopita. Leo nitaongelea mashindano ya wasio na wenzi, mashindano na yasiyo ya wenzi. Alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anatembea Makka, akapita kwenye mlima Makka, akapita kwenye mlima unaitwa Jumdan. Mlima unaitwa nini? Jumdan. Faqala siru hadha Jumdan sabaqa almufarridun. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, siru hadha Jumdan sabaqa almufarridun. Wakamuuliza, ya Rasulallah, wama almufarridun? Ya Rasulallah, nani almufarridun? Yani nani ambaye wasio na wenzi? Mmenielewa? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko Makka anatembea, akapita kwenye mlima unaitwa Jumdan, akawaambia sahaba, nendeni huyu Jumdan, anaonyesha kwamba ile mlima, nendeni huu mlima unaitwa Jumdan, sabaqa almufarridun, yani nendeni huu mlima unaitwa Jumdani ni mashindano ya ambayo wasio na wenzi. Wakamuuliza sallallahu alaihi wasallam, ndio nini mashindano yasiyo na wenzi? Wama almufarridun ya Rasulullah? Akasema adhakiruna Allah kathiran wadhakirat. Almufarridun au wasio na wenzi ni wale ambao wanamkumbuka Allah sana, wanaume na wanawake, ambao wanamkumbuka Allah sana, wanamtaja Allah sana, hawa wanaitwa almufarridun. Vipo wamekuwa mufarridun? Vipo wamekuwa ambao hawana wenzao? Kwa sababu wao wamekuwa wako busy sana na dhikr. Maisha yao yote wako kwenye dhikr. Wakapata daraja za juu sana, wakapanda peponi, wakapata ridha Mwenyezi Mungu, kwa sababu walikuwa wako wao tofauti na wenzao. Wao walikuwa na shindano, lakini mashindano yao yalikuwa kwenye nini? Kwenye dhikr. Wakawa wamewashinda wenzao, ikawa wao ndio wamekuwa wa kwanza kwenye hiyo mashindano, wamekuwa wao wamefaulu. Tayib. Yani idhan almufarridun li huwa dhikr Allah. Leo nitaongelea inshallah kuhusu dhikr Allah. Kama dhikr Allah, yani ايش dhikr Allah? Yani kumtaja Allah na kumkumbuka Allah. Hii dhikr awalan ni neema. Neema na hiba na minha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni hii neema hii inakufanya na kuondolea matatizo. Hii neema hii inakuondolea matatizo. Na hii neema hii ya dhikr kama vile chakula cha moyo, na katika macho kitu ambacho kinafurahika macho yako kuiona. Katika nafsi, nafsi yako inakuwa ina furaha, na roho yako inakuwa ina maisha. Idhan maisha ya roho na ambayo anahitaji mwanadamu ni huwa dhikr Allah. Kwa hivyo idhan dhikr, hakuna Muislamu ambaye hahitaji awe na hii dhikr. Na hii dhikr ni afdal na kitu ambacho bora, na anapenda Allah Mwenyezi Mungu Taaala, viumbe wake wanafanya nini? Wanamdhukuru. Manake inawapa tumanina kwenye moyo wao, na inakuwa wanakuwa wanaishi kwenye maisha hawana wasiwasi wala hawaogopi, maana wanajua wako na nani? Wako na Mwenyezi Mungu Taaala. Idhan inapendeza sana mwanadamu uwe daima uko busy na nini? Na dhikr. Kila saa ulimi wako unatamka dhikr, moyo wako uko kwenye dhikr. Hata kama uko busy na dunia, lakini utarudi utakuwa uko kwenye dhikr. Ukiwa wewe uko dhikr, wewe ukiwa unamkumbuka, Unamkumbuka Allah Taaala kila ukikaa ulimi wako unataja la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wewe ujue uko kwenye kheri sana. Kila kile unachosema ujue unapata thawabu. Kila moja kina faida yake duniani na akhera. Na utaona kama baraka ya maisha inazidi. Wewe mtu ambaye umeshukuru neema Mwenyezi Mungu, kwanza kakupa ulimi, kakupa macho, kakupa kila kitu, unamshukuru na unakuwa unasema mimi na uhakika kwamba hizi neema zote nilizo nazo, sawa neema zilizoko mwilini mwangu, neema zilizoko mbele yangu, neema zilizoko katika nyumba yangu, yote kutoka kwa nani? Kwa Allah Taaala. Idhan maana yake nini dhikr? Hii dhikri ina sehemu mbili. Dhikri ya kwanza ya kwa ujumla na khasa, ile huwa khasa ile huwa special. Yani ايش jumla katika dhikr, vitu ambavyo vinaingia kwenye dhikr ni kila ibada unayofanya, sala, ukifunga, ukihiji, ukisoma Qur'ani, ukiwa utaomba dua, ukiwa utasabbih, ukiwa utastaghfir, kila kitu ambacho taa ya Mwenyezi Mungu kinaitwa dhikr. Lakini afdal dhikr huwa Qur'an al-Karim. Lakini maana yake hii ndio maana ya ujumla, lakini maana ya ambaye inahitajwa maalum ya dhikr ina ile huwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa maneno ambayo yametajwa kwenye Qur'an na yametajwa kwenye Sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Idhan kama nilivyosema, dhikr ahsani dhikr na dhikr bora ni huwa qira'at al-Qur'an. Tabu tumepata hapa maneno kwamba dhikri ni bora. Yaqulu Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira. Dhikran kathira, yani dhkuru Allah, mkumbukeni Allah dhikran kathira. Na anasema katika sura kama ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Idhan dhikr utapata falaha dunia na akhera, utapata faida dunia na akhera ikiwa utafanya nini? Utakuwa kwenye dhikr. Kama fi hadithi, yani hadith sahih, anasema fuqara wale wa maskini sana, wale wa muhajirin, yani wale watu waliotoka Makka wakaenda Madina, walikuwa kwa watu wengine walikuwa maskini sana sana sana, hata nguo walikuwa hawana, chakula walikuwa hawana. Wamwambia Rasulullah, wanasema watu ahli duthur bidarajati alula wan-na'im almuqim, yani wenzetu hawa wenye hela, wenye uwezo, wao wametuzidi sisi, wao wana faida sana kwa sababu wanafunga kama tunavyofunga, wanaswali kama tunavyoswali, wanatoa sadaka. Sisi hatutoe sadaka, maana sisi hatuna. Wakiwa na matumwa wanawakomboa, sisi hatuna. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala adullukum ala shay idha fa'altumuhu sabaqtum min ba'dikum wala yakunu ahad afdal minnakum illa man sanaa mithla ma sana'tum. Nikwambieni kitu, mkifanya nyinyi mtakuwa mmewashinda wenzenu, nyinyi mtakuwa nyinyi wako mko wa kwanza. Hakuna mtu ambaye ataweza kuwashinda wala hatakuwa bora kuliko nyinyi, ila ambaye atafanya kama mtavyofanya nyinyi. Akasema tufundishe. Naam, tufundishe. Akasema tusabbihuna, yani tuseme subhanallah subhanallah, tukabbiruna Allahu akbar Allahu akbar, watuhamiduna dubur kulli salah 33, yani kila baada sala semeni subhanallah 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 33, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33. Hivi nyinyi mkisema hivyo kila baada ya sala, nyinyi mnakuwa mfanya nini? Mmewashinda watu wote wale. Alivyosikia matajiri nao wakarudi wakaanza kufanya nao kama wao. Wakarudi wakaambia, ya Rasulullah, ndugu zetu wa matajiri wamesikia si tunavyofanya, tunafanya dhikr, na wao sasa mko wanafanya hivyo, sasa mko wamezidi wao. Wamezidi, wanatoa sadaka, wanatoa, wanafunga, bado wanao nao pia wanakuwa na dhikr. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, khalas hadha fadlillah yuti man yasha, hii fadhili ya Mwenyezi Mungu, kampa Mwenyezi Mungu anampa anayetaka. Na fi hadithi ya Muadh bin Jabal qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wazkaha 'inda malikikum warfa'aha fi darajatikum wa khairu lakum min infaq adh-dhahab wal fidda.
Wa man an talqu aduwakum fatudribu a'naqahum wa yudribu a'naqakum qalu bala ya Rasulullah qala dhikrullah. Kasema hii hadithi, kwenye hadithi nikukwambia ni kitu ambacho mkifanya kinakuwa bora kwa Mwenyezi Mungu, kinakufanya daraja zenu peponi zinakuwa zimepanda, na khairu ambaye anatoa sadaka dhahabu na fedha, na khairu ambaye anakwenda anapigana, anakutana na adui anapigana, ya ima yeye anampiga, ya ima yeye anapigwa. Wakasema ndio ya Rasul, tuambie. Akasema dhikra Allah, yani dhikra Allah khair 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 kathir. Na anasema fi hadithi al-Bukhari, Rasul sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mithla hayy wal mayyit. Anasema Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambaye anamkumbuka Allah na ambaye hamkumbuki Allah, tofauti yake kama vile huyu yuko hai na huyu yuko maiti. طيب, anwa dhikr, نوع za aina za dhikr. Dhikr inakuwa vipi yani? Inakuwa dhikri kwa moyo na iko dhikri kwa ulimi. Yani vipi inakuwa kwa moyo na vipi inakuwa kwa ulimi? Mathalan dhikri kukumbuka ile majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsifia, kama vile unasema subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, au unasema Allah amesema, Allah amefanya. Au kama hivi sasa hivi umekaa unasikiliza hii, mimi nataka kutajia dhikri na wewe unasikiliza, wewe uko kwenye dhikri na mimi niko kwenye dhikri. Tayib. Au unamwambia bwana wewe kitambo kitendo hicho usifanye, hii kitu haifai, utapata dhambi. Au umefanya hii, wewe umefanya vizuri sana, hii khair, al-amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Yote hii inakuwa dhikr. Lakini neno ambayo afdali dhikr ya kwanza katika dhikr ni huwa la ilaha illa Allah. Afdali dhikr la ilaha illa Allah. Angalia sio Arafa, watu wote walio kule Arafa walikuwa akthari wa shay wanasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah hadi يوم القيامة inakuwa ina uzito sana sana sana. يوم القيامة mambo kwa mizani. La ilaha illa Allah inashusha mizani. Na afdali dua, dua gani bora? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kanipa hichi, alhamdulillah niko hivi, alhamdulillah. Unaumwa, alhamdulillah. Unajisikiaje? Alhamdulillah. Umekwenda mfano umepata kitu fulani, alhamdulillah. Yani daima uko na alhamdu. Baada yake inakuja subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Kama qala Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdal anwa' dhikr, ile ambayo imetoka kwenye hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah, kanz, yani utajiri, utajiri wa peponi. Na pia unasalimisha amri yako wewe kwa Mwenyezi Mungu. Wakati gani unasema la ilaha illa Allah? Mathalan umepata msikila tabu yote, umepata matatizo, ukuweza kuondoa ile matatizo, unasema la haula wala quwwata illa billah. Au umeona mtu kakubishia kitu, kakubishia, ukasema la haula wala quwwata illa billah. Au umeona unataka, umeona kitu msiba, ukuweza yani wewe unasalimishia amri yako lillah, ukuweza kuondoa, unasema la haula wala quwwata illa billah, yani mimi nasalimisha amri yangu yote kwa nani? Kwenye Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kufanya. Au mathalan umesoma kutoka hapo umefeli, na umesoma lakini umefeli, la haula wala quwwata illa billah, yani sina cha kufanya ila namsalimisha nani? Amri yangu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo. Ukisema hivyo ujue uko kwenye khairi wewe, na kila unavyosema la haula wala quwwata illa billah utajikuta yaum alqiyama umejaza hasanat, zimekujaa thawabu, zimejaa kwa neno hili. Na pia kalima istighfar. Hii istighfar nitakuja kuifanya siku moja mhadhara hasa kuhusu istighfar. Lakini istighfar, astaghfirullah astaghfirullah, hii inaondoa madhambi. Hii kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. As-sala, kumsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na siku moja nitafanya muhadhara kuhusu salati ala nabi, كيف اللهم صل على Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Innaka Hamidu Majid. Sala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hadha ni katika dhikri ambayo zina kuwa zina faida mno mno duniani na akhera. Na iko hadithi anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna min afdal ayyamakum yawm aljumaa, anasema siku njema kwenu, masiku njema kwenu ni siku ya Ijumaa. Yani siku njema katika wiki, siku ya Ijumaa. Zidisheni, faakthiru alayya min sala fa inna salatakum ma'ruda alayya. Yani yawm aljumaa zidisheni kumsalia Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na yawm aljumaa inaanza toka lini? Inaanza toka magharibi alkhamis. Ikishaingia magharibi alkhamis, huko ndo kwenye lailatul jumaa utaanza kumsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama unasoma surat al-Kahf utaisoma hiyo wakati huo mpaka magharibi yawm aljumaa, ndio imekuwa imekwisha siku ya Ijumaa. Anasema nisalieni, sala zenu zinanifikia. Wakamwambia, ya Rasulullah, vipi zitakufikia na wewe umeshafariki yani na ushakuwa maiti? Anasema anna Allah harrama ala al-ard ajsad al-anbiya. Anasema Allah Taala, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu kaharimisha ardhi ile miili ya mitume. Yani mitume wako kwenye ardhini wa maiti, yani wote mitume wako maitini, mwili wao uko vile vile, uko vile vile kama vile wako hai, kwa sababu Allah ameharamisha haramu ardhi, haili hawaliwi watu wa mitume. Yani mitume ukihata mfano wakimfufua nabii yote, wakimfufua sasa hivi watamkuta kama alivyo. Pia masahaba nao pia walokufa wamekufa. Kuna wakati hapa Saudi Arabia ilitokea mafuriko Al-Baqi' kule Madina, kabla ya miaka mingi, yani mumkin miaka 60 kida iliyopita, ilitokea mafuriko na mili ya sahaba zikatoka, mili za sahaba ikatoka, yani imekwenda ikatoka na maji yani. Wakaenda kwa serikali kaingilia, ikaanza ikawazika, wakamuona Hamza, wakawaona kama sahaba vile walivyo, vile vile walivyo, wako kama vile hai kama walivyo, wamemuona huyo fulani na huyo fulani na huyo fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni pia wao watu wema, mwili wao hailiwi. Pia nasikia katika watu wanaosoma Qur'an, wanaohifadhi Qur'an, pia miili wao hawalii na wadudu. Na shahidi anayekufa kwa fi sabilillah pia naye mwili wake hauliwi na wadudu. Lakini ana mimi nikiwa nafanya dhikri, nafanya dhikri, nafanya dhikri, faida yake nini? Faida yake nini? Yala, faida ya kwanza, amri ya Mwenyezi Mungu. Mushga qala Allah Ta'ala, ya ayuha alladhina amanu dhkuru Allah dhikran kathira. Sasa hii amri wala la? Idhan amri ya Mwenyezi Mungu, yeye kaniambia ni mdhkuru. Idhan mimi nimetii amri ya Mwenyezi Mungu. Pili, Mwenyezi Mungu vile kasema nifanye na mimi nimefanya. Pili, tatu, malaika. Malaika wao wakiwa wanamdhkuru Allah, wanamdhkuru, wanamsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunamsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam pia, liana katika salati ala nabi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yani Allah na malaika wake wanamsalia. Kwa hiyo katika dhikr mimi pia nimekuwa kama vile na Allah tunamsalia Rasul, mimi kama vile na malaika tuko tunamsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pia kupata thawabu kwa vile unamsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam. طيب, ambaye hamsalii Rasul wala ambaye hamdhkuru Allah, hii dalili ya kwamba huyu mtu munafiki. Yani amehadhirisha ambaye hana dhikr Allah, lakini akitaja Rasul sallallahu alaihi wasallam lazima umsalie. Yani mtu akisema Muhammad sallallahu, lazima useme sallallahu alaihi wasallam au alayhi salatu wassalam. Lakini ambaye huna kabisa dhikr kabisa kabisa kabisa, hadi katika sifa za, sio wewe munafiki, katika sifa ya munafiqin. Yule ambaye hamkumbuki Allah sio munafiki ni, lakini katika sifa za munafiqin. Lianna Allah anasema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Yani dhikri Allah ndogo kidogo tu ni katika sifati za munafiqin.
Lakini mu'min mtu mwema daima ulimi wake uko na dhikr, daima uko na dhikr, istighfar, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah. Taib, wakati gani mimi nifanye dhikr? Wakati wote unafanya dhikr, lakini afdhali wakati ule huwa wakati wa ule usiku, theluthi ya mwisho ya usiku ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa anashuka kwenye samaa ya dunia, anauliza nani ana shida, nani anataka, mimi ananiomba msamaha nimsamehe, ana shida gani mimi nimpe. Na iko hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, man istayqadha min al-layl wa ayqadha imra'atahu fasalla ya rak'atayn jami'an kutiba min adh-dhakirin Allah kathira wadh-dhakirat. Hasa mtu ataamka usiku ule na atamwamsha mke wake, watatawadha, watasali jamaa, mwanamume yuko mbele, yuko mwanamke yuko nyuma, wanasali. Mwenyezi Mungu anasema atawaandikia ile siku kwamba katika watu ambao wanadhkuru Allah kathira na dhakirat. Idhan watu wema utakuta usiku anaamka na anaamsha mke wake, wanatawadha, wanasali, wanaomba dua, wana kila shida Mwenyezi Mungu wanamuomba Mwenyezi Mungu anawapa. Hadha afdal awqat dhikr. Lakini wakati gani pia una mustahaba lidhikr? Jamii, wakati wote ule, wakati wote, mchana, usiku, asubuhi, umelala, umeamka, daima uko na dhikr. Lakini kuna sehemu zingine ambazo haifai kumdhikr Allah, kama vile chooni, mahali pako pana mathalan wanakwenda mahali pa wanauza, wanakucheza densi, mahali penye kubaa, kwenye nini, hii haifai kuwa iko dhikr ambayo mahali yani sio pasafi mpaka umtaje Mwenyezi Mungu. Na kuna wakati kuna dhikr ina wakati wake maalum, yani sio wakati wote unasoma dhikr. Mathalan asubuhi, dua adhkari sabah, adhkari za asubuhi lazima usisome asubuhi, sio utakuja kuzisoma dhuhuri. La, hizo za asubuhi unasoma dhuhuri asubuhi, na za dhuhuri na adhkari za majioni unazisoma jioni, na ziko dhikri unasoma wakati wa kulala, na iko dhikri unasoma baada ya kuamka, una dhikri unasoma baada ya sala, una dhikri unasoma kabla ya sala. Yani kila dhikri ina sehemu yake unayofanya. Tayib, yaqulu Allah Ta'ala, alladhina amanu wa tatma'inna qulubuhum bidhikri llah ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikri llah ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Idhan dhikri llah inatumanisha moyo, na huo ni ufunguo wa amani. Dhikr ufunguo kutumainisha moyo na ufunguo wa amani. Na hii siri iliyoko baina kwa baina Allah, utakuta mtu ambaye anamdhukuru Mwenyezi Mungu akiomba tu anakubaliwa. Mpaka wewe usimchezee fulani yule, dua lake makubula, akiomba tu anakubalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko karibu sana na Allah. Na kwa vipi kawa karibu na Allah? Kwa kuwa anafanya nini? Anafanya zile taa zote na anafanya dhikr, ulimi wake daima uko na dhikr. Halafu shetani hamkaribiwi mtu, na anakuwa shetani anakimbia na shetani anafukuzwa. Pia unapata ridha za Mwenyezi Mungu, anaridhika na wewe, anakuwa yuko radhi na wewe. Wewe unataka nini zaidi Mwenyezi Mungu akikuridhikia? Akikuridhikia anakuingiza peponi, anakuondolea pia ile matatizo. Tukuta watu wema kama mitume walivyokuwa mathalan, matatizo yote walikuwa wakipata, lakini jua hivyo mioyo yao baridi, wameridhika. Kwa sababu nini? Wako hii wanajua kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Idhani ukiwa na dhikri wewe unakuwa uko karibu na Mwenyezi Mungu, kwa vyote linalopata wewe unakuwa uko radhi. Dhikri pia inaleta raha katika faraha moyoni, inaleta furaha moyoni, inaleta saada na surur. Hata uso wake utamwona mtu ambaye ana dhikr, uso wake tofauti na ambaye mtu ambaye dhikr. Mtu ambaye anasali uso wake tofauti na ambaye hasali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajalia nuru kwenye uso wake. Na nishasema kwamba mtu Allah anaridhika, na pia Mwenyezi Mungu anakuwa anampenda huyo mtu. Na huyo mtu daima anakuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, la, mimi siwezi kufanya hili jambo na hili jambo haram. La, hii sehemu hii mimi siendi hapa, sehemu hii Mwenyezi Mungu hapapendi hapa. Pia alafu inakuondolea dhambi, Inakuzidishia thawabu. Na ukimkumbuka Mwenyezi Mungu wakati una raha, ukae ukijua naye atakukumbuka siku ambayo utayopata shida. Tayib. Faida hii dhikr nitakutajieni baada ya dhikr na faida yake. Mathalan عندك قال Rasul sallallahu alayhi wasallam subhanallah wa bihamdi, ukisema fi al-yawm 100 kwa siku mara 100, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi mara 100, anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam utaondolewa dhambi zako zote, hata kama ziko ule uchafu chafu wa baharini ule ulivyojaa, dhambi zako zote zinaondoka. Na hadithi sana anasema man sabbaha Allah fi duburi kulli salah, na ukisema subhanallah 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 baada kulli salah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar Allahu akbar, yani 33 33 33, nakuwa 99, nabakia moja ile 100. 100 unasema nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unapata faida gani? Ghufirta alkhatayahu, bardu nasamehewa dhambi zako zote, hata lau kana mithli zabadi albahar. Na hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema alikuwa ya Aba Huraira ma alladhi tughris, alikuwa Aba Huraira anapanda, huyu nabii sahabi alikuwa anapanda, akamuona Rasul sallallahu alaihi wasallam, unapanda nini? Akasema napanda ghrasa, yani mti mnapanda. Akamwambia nikwambie kitu ambayo khairi kuliko hiyo mti unayopanda? Akamwambia bala ya Rasulullah. Akasema sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kila unayosema hii moja unapewa, unapanda mti peponi. Subhanallah umepandishiwa mti, alhamdulillah umepandisha mti, yani umelima mti peponi. Wala subhanallah mti, walhamdulillah unapata mti, wala ilaha illa Allah unapanda mti, wallahu akbar unapanda mti. Ukiona kila unavyosema, kuna watu wanapenda kupanda miti kwa subhanallah, kila ukisema hivyo kila unakuwa una miti yako yawm alqiyama. Na hadithi ya Umm Mu'minina radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha, anna nabii sallallahu alayhi wasallam kharaja min indaha bukratan hina salla subh wa hiya fi masjidiha thumma raja ba'da an adha wa hiya jalisa faqala ma zilta ala alhala allati faraktika alayha? Qalat na'am. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam laqad qulta min ba'diki arba'a kalimat 3 مرات لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Anasema Rasul aliondoka, alitoka asubuhi, aliposali alfajiri akaondoka, Aisha yuko kwenye msala wake mpaka akaenda, mpaka akaja wakati wa duha, Aisha yuko pale pale kwenye msala anadhkurullah. Akamwambia toka nimekuondoka nimerudi bado uko kwenye hii hali? Akasema naam. Akasema hadi mush Aisha Juwayriya, zawjat nabii Juwayriya bint al-Harith, Juwayriya bint al-Harith sio Aisha. Akasema naam ya Rasulullah. Akasema mimi nimesema maneno manne, ukisema yatakuwa na wazni kuliko maneno uliokuwa ukisema yote. Ndio ايش haya maneno gani haya? Ndio akamwambia Rasul, sema subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Utasema mara ngapi? Mara tatu. Kila ile unasema mara tatu. Yani unasema hivi subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Maneno manne, lakini unasemea kwa siku mara tatu. Na nishakwambia ni kwanza kanzi min kunuzil janna, utajiri walioko peponi li huwa la haula wala quwwata illa billah. Na iko hadithi ya Shaddad radhiyallahu anhu qala Rasul sallallahu alayhi wasallam sayyid istighfar, yani bwana wa dhikr au mkubwa wa dhikr, mkubwa kwenye kumsamaha ni ile dua unasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii dua iko hata kwenye adhkari ya asubuhi na jioni. Hii anasema ukisema asubuhi ukafa mchana, ujue ile siku ambayo umekuwa mtu min ahli aljanna, unakuwa mtu wa peponi. Na ukisema jioni ukifa kabla ya asubuhi, huo umekuwa mtu wa peponi. Kwa hiyo hifadhuni hii dua, muwe mnaisema asubuhi na jioni. Ukifa na wewe umeshasoma hii dua, ujue wewe mtu wa peponi biidhnillah. Unasemaje? Allahumma, utakuta kwenye ile kitabu kinaitwa Husni Muslim, Kinga ya Muislam. Subhan Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Tamam. Iko kisa ya kikweli ilitokea. Kisa hichi kilitokea msikitini. Kulikuweko na alikuweko mwanaume ambaye anasali msikitini. Akishasali msikitini anakaa anawapa watu mawaidha. Mara siku moja alivyokwisha kusali akakaa anatoa mawaidha. Alikuweko sasa hapo kwenye mawaidha mzee. Mzee kaja, hasomi, hajui kusoma wala hajui kuandika. Hasa yule mtu ambaye anatoa mawaidha, yule shekhe alikuwa akitoa mawaidha, amesoma mawaidha nyingi, alafu akasema jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan habibatan ila arrahman subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Yule mzee akasikia hii hadithi, sasa hiyo Mwenyezi Mungu akamjalia kaingia moyoni. Hadithi inasemaje? Kalimatan khafifatan, yani maneno mawili basi khafif kwenye ulimi khafif, lakini kwenye mizani thaqilatan fil mizan, kwenye mizani thaqil, nzito, kwenye haya maneno mazito kwenye mizani ya al-qiyam. Na habibatan ila arrahman, na Allah anayapenda sana haya maneno. Nini? Subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Anasema yule mzee akaishika ile dua, hadithi ya Rasul na haya maneno. Hasa akawa kila kienda mahali sasa akawa kila kikutana na mtu anamwambia subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim subhanallah wa bihamdi subhanallah. Anasema kaendelea kila mahali mwenyewe mzee kahifadhi hadithi na anarudia kila saa anasema subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, mpaka anasema akazidiwa. Siku moja akaumwa, akazidiwa, akaingizwa hospitali. Alivyolazwa hospitali, wakati sasa kabla hajafa akamwita daktari, na huyo daktari alikuwa Mwarabu lakini sio Muislamu. Akamwambia daktari, akamwambia naam ya amme. Akasema maneno mawili hafifa kwenye ulimi lakini mazito kwenye mizani, na anayapenda Arrahman, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Anasema hili neno na anafariki hapo hapo. Akafariki yule mzee, maneno yake ya mwisho aliyosema ndio hiyo subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Na anasema yule dokta hata hakuchukua muda mrefu, na akarudi akafanya nini? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaingia kwenye Uislamu. Na Rasul anasema sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanika ratban min dhikrillah, yani ulimi wako uwe laini mchanga kwa dhikr. Ratib yani mbichi, Kiswahili mbichi, lakini utakuwa vipi? Yani ulimi wako daima huko unamdhukuru Allah Taala. Allahumma ja'alna min adh-dhakirina washakirina walabidina adh-dhakirina Allah kathira. Ja'alna ya Rabbi, tujalie watu kwamba wanamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Utupe tuwe karibu kwako, tuwe tunakukumbuka, uturehemu kwa rehema yako, utuingize katika pepo yako.
Kwa rehma yako. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.